Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Leo nataka nikufundishe dada yangu kwamba maisha yako unayoelekea ya uchumba au ya ndoa au unapokuwa na mahusiano na mwanaume, usipoweza kuzingatia haya mambo ya kuwa au ya sifa ya mke bora, mke mwema, itakuwa ni changamoto kubwa sana kwenye mahusiano yako, na huenda kiwe ni chanzo cha kitanzi cha kuvunja, kuvuruga au kuharibu mahusiano yako. Kitu cha kwanza ambacho nakushauri ukizingatie ni kuheshimu kinywa chako, kitoe hekima, lakini usiwe na ulimi ambao unasema sema tu mambo yasiyofaa. Najua ni kweli ni mtu ambaye unapenda maneno, unapenda story, unapenda umbea, lakini hayo yote yawezekana yawe ni kitanzi kikubwa cha maisha yako. Kumbuka matusi, ukaidi, maneno yasiyofaa, maneno yasiyoeleweka, ukali wa maneno, kushambulia mume wako, kushambulia mpenzi wako, hasira, wivu. Hayo ni mambo ambayo ni kosa la jinai kwa mwanamke kuwa nayo. Ukizidisha hayo ukayabeba kwenye mahusiano yako, yatakuwa ni chanzo cha kufanya ndoa yako isifanikiwe. Ndo nakushauri kwamba kama unayo baadhi ya hayo mambo ambayo nimekwambia, si beta yaache. Inawezekana una matusi, una wivu, una hasira, huna hekima kwenye kuzungumza, ni mbea, ni mtu ambaye haongelei mambo ya mafanikio, bali ni mambo ya kuponda na kuwaponda watu wengine na kupenda kuzungumzia mambo tu yasiyofaa. Bora ya ache haraka sana. Lakini cha pili, haufanyi kazi kwa moyo wala hauamki alfajiri na mapema. Sifa ya mwanamke ni mtu ambaye lazima awe tayari kuwa sio mvivu. Ukiwa ni mvivu, haupendi kupika chakula kwa wakati, haupendi kutandika kitanda chako, haupendi kumwandalia mume wako maji ya kuoga, au haupendi kumwandalia chakula mume wako. Lakini muda mwingine hadi unashangaa house girl tu ndo anaandaa chakula, anampakulia mume wako, anamtandikia kitanda, anafua hadi nguo za ndani za mume wako. Sasa hiyo ni kitu ambacho kitakupelekea wewe sasa abadilishe system, atamiliki yule house girl na wewe utakuwa ni house girl. Kwa hiyo gundua thamani yako na tambua jukumu lililokuleta ndani ya mahusiano. Lakini cha tatu, lazima uwe ni msafi na unajijua kumwandalia mume wako na watoto wako mavazi safi. Mwanamke lazima usiwe mchafu kuanzia mwili hadi roho yako. Tengeneza maisha yako yasiwe machafu. Kama ni nepi, zifue vizuri za watoto. Kama ni pedi, embadilisha kwa wakati. Usiwe ni mtu ambaye unafanya nyumba yako kama jarara, yani kama store ya uchafu, sehemu ya kutunza vitu vibaya vichafu. Pangilia mambo yako, kabati iwe safi, mazingira yawe safi, usiwe na mendemende ovyo wanatambaa tambaa. Usiwe ni mtu ambaye mazingira hata kusafisha, kung'oa magugu kwa nje inakuwa ni changamoto. Umekuwa ni mtu ambaye mazingira yote kama yameoza vile, hauzingatii usafi. Sasa mwanaume akikuacha uanze kujilaumu. Na kumbuka mwanaume, yani kinecha au kiasilia, yeye ni bwana afya, hata kama muda mwingine asishiriki kwenye usafi, lakini mwanamke mchafu anamchukia kuliko kawaida. Lakini cha nne, lazima ujali kutimiza mahitaji ya ndoa kwa mume wako. Sio kila mtu kwamba ukifika muda wa kazi unajifanya wewe nimechoka, mara wewe leo sijisikii, mara wewe leo mambo mimi sielewi, kila wakati, kila mahali, kila sehemu. Ndio maana kuna vyakula lazima ubadilishe kama unakuwa ni mtu ambaye hauwezi kufanya kitu. Lazima kuna namna uandae mazingira kama unakuwa unahisi kama hampo sawa kwenye kushiriki tendo la ndoa. Kumbuka, usipofanya maandalizi, usipomwandaa hata mpenzi wako kwenye chakula, namna ya kuzungumza, maneno gani ya kuvutia, ya kushawishi na kumtoa nyoka pangoni, basi kila siku utakuwa ni mtu wa kuumia, kila siku utakuwa ni mtu wa kusalitiwa, kila siku utakuwa ni mtu wa kuachwa, alafu wanaenda kwa watu wengine. Maisha yako hayahitaji kuishi bila uhakika. Kumbuka, huo ni utaratibu wa ndoa ambao umewekwa na Mungu. Akamuumba mtu mume na akaona aweze akakaa peke yake, akamuumba mtu mke. Kwa hiyo Usipotimiza haja yako ya ndoa ndani ya mahusiano yako, basi shida itakuwa ni kubwa na huenda kiwe ni chanzo cha kuachwa. Lakini cha tano, mwanamke anatakiwa kujua kupika chakula kizuri, kitamu na kinachofurahia au kinachofurahisha familia. Usiwe ni mtu ambaye unapika chakula unakiunguza, hujui namna ya kuchanganya viungo, hujui namna ya kukuna nazi, hujui namna ya kuandaa mapishi ambayo yanafurahisha, yanaridhisha na yanafanya familia izidi kuwa yenye furaha kwa kupata ladha nzuri. Mwanaume asipopata ladha nzuri, chakula kizuri, mapishi mazuri kwako, basi atakitafuta nje. Sasa hiyo ni hatari na itaharibu mahusiano yako. Lakini cha sita na cha mwisho, lazima umwamini mume wako. Usiwe na mwivu, usiwe na wivu, usiwe na hisia mbaya. Hisia mbaya, wivu ni adui mkubwa wa ndoa nyingi. Inawezekana ni sawa, umeona utofauti umetokea, lakini kadri unavyozidi kushambulia, unavyozidi kuzungumzia mashoga zako, kuwatanguliza ndugu jamaa, marafiki, na kushindwa kuzingatia kumwamini, kumpenda na kumthamini mpenzi wako, hadi unasikiliza maneno ya nje ili unayabeba na kuja kuharibu mahusiano yako. Kumbuka kwenye maandiko matakatifu wanasema hivi, mwanamke mpumbavu atavunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe. Sasa na mimi ningependa usije ukawa mwanamke mpumbavu ambaye atavunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe. Maisha yako ya mahusiano lazima uyapambanie, lazima uyastawishe, na ili yakupe furaha na amani hapa duniani. Naitwa Johannes, nawapenda sana and see you on the next lesson.